Kijana Collins Sambaya aliyepigwa misumari mithili ya Yesu msalabani akituhumiwa kuiba redio katika taifa la Kenya ameripotiwa hivi sasa kuendelea vizuri. Kijana huyo alikumbwa na mkasa huo tarehe 18 mwezi wa pili mwaka huu 2022 siku ya Ijumaa, mara baada ya bwana mmoja aitwaye Elvis Irime kumkamata kijana huyo akimtuhumu kumuibia redio yake. Bila ya huruma wala kuhitaji maelezo yoyote, alimkamata na kisha kuanza kumpiga misumari katika mti, damu zikiendelea kutiririka bila ya kupata msaada wowote. Mkasa umeripotiwa kutokea katika kijiji cha Chamasiri kilichopo katika kaunti ndogo ya Sabatia katika taifa hilo la Kenya. Chifu wa eneo la kaskazini la Izava aitwaye Evans Endesha anasema kwamba aliamua kuwapigia simu polisi mara baada ya kusikia taarifa za mkasa huo. Kwa haraka polisi waliitikia simu ile na kufika katika tukio ambapo alimkuta kijana huyo akiendelea kuning'inia huku damu zikiendelea kumtoka asijue cha kufanya. Kijana huyo akaripotiwa kuchukuliwa na kupelekwa katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Mbale kwa ajili ya matibabu zaidi. Polisi wanasema kwamba tayari wamekwisha kuanzisha uchunguzi wa mkasa huo na mara baada ya upelelezi kukamilika watamfikisha mahakamani bwana huyo. Sa jamaa tu redio tu mzee unamtia misumari kama sasa vipi akibiwa mke? Katika taarifa ambayo imetolewa na polisi hao imesema kwamba wakati tukio hilo likiendelea, wanakijiji walikuwa mbali wakitazama mkasa huo bila kutoa msaada wowote mpaka hapo ambapo polisi walipofika na kumuokoa kijana huyo. Awali bwana huyo mara baada ya kuwaona polisi aliripotiwa kutimka mbio. Uona mtazamo gani kuhusiana na hii story? Kijana kapigwa misumari katika mti akituhumiwa kuiba redio. Sasa bora zile adhabu, wanakamatwa, wanafagia masoko, wanafagia hospitali. Kizaazaa hiki. Mimi naitwa Harith Jaha.